Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, tupo Mkuranga katika shule ya msingi Kiwambo. Shule hii ya msingi Kiwambo ina mambo mengi na hapa tumekutana na mwalimu mkuu wa shule hii. Mwalimu, habari?
Nzuri za kwenu.
Salama. Labda tungeanza na utambulisho wako. Unaitwa mwalimu nani?
Naitwa Mwalimu Salma Musa Mbedule, mwalimu mkuu katika shule hii ya msingi Kiwambo.
Na labda shule hii ya msingi ina madarasa mangapi na jumla ya wanafunzi wangapi?
Kwa sasa tuna idadi ya madarasa 7 na tuna wanafunzi 375.
Na hiyo idadi ya wanafunzi ni mgawanyo kwa maana darasa la kwanza ama chekechea mpaka la saba, ama kuna katikati kuna ukomo wa madarasa?
Ni jumla ya wanafunzi wote kuanzia awali mpaka darasa la 7, lakini awali wako wanafunzi 31 tu, kwa hiyo waliobaki wote zaidi ya 315 ni wanafunzi wa darasa la kwanza mpaka la 7.
Na labda pengine shule hii licha ya kuwa na idadi ya wanafunzi hawa, vipi kuhusu swala la miundombinu ya shule?
Kwa kweli swala la miundombinu ni changamoto kwa sababu ni swala mtambuka kwamba linaeleweka kwa taifa kwamba shule nyingi tulizonazo za serikali zinakuwa zina mahitaji mengi katika nyanja za ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi. Kwa hiyo changamoto haziwezi kukosekana, zipo.
Na labda changamoto kubwa ni nini hasa, labda kwa upande labda wa madarasa ama upande wa madawati ama upande wa maji, changamoto kubwa ni nini katika maeneo hayo?
Kwa maeneo mengi ya kijiji, changamoto ya kwanza inakuwa ni maji, changamoto ya pili ni nishati, na changamoto nyingine ni madarasa, madawati na vile vile vyoo vya wanafunzi, na upatikanaji kwa kifupi wa vifaa vingine vya kujifunzia kwa watoto haswa wa level ya awali, kwa sababu ujifunzaji wao unakuwa uko tofauti na hawa wakubwa. Wao wanahitaji vitu vya kushika, mifano mingi na mazingira yanayoweza kumvutia mtoto aweze kukubali na kuipenda shule, yani katika umri mdogo akajifunza kusoma, akajifunza stadi mbalimbali. Kwa hiyo kuna vifaa ambavyo anakuwa anahitaji.
Na labda ubovu ama ufinyu wa miundombinu inaweza ikachangia kumfanya mwanafunzi asipende shule?
Inawezekana kabisa, kwa sababu hata binadamu kwa kawaida akiwa na mazingira mabaya ya kuishi hawezi kupenda kuishi pale. Kwa hiyo mazingira ya shule yasipomvutia mtoto, moja kwa moja atamfanya asipende shule, hali inayopelekea utoro ama kuacha shule kabisa, na utoro wa rejareja kama kutokumaliza vipindi akaondoka kwa sababu tu ya miundombinu. Sababu mwingine anaweza akaona hana dawati ama kwenye dawati moja inabidi washare. Mwingine akaona ameshikwa na haja lakini maji ni ya kubeba kwa kidumu. Kwa hiyo akienda nyumbani harudi. Wakati mwingine pia mwalimu hawezi kuingia darasani kama jana yake hakupata maji. Kwa hiyo inabidi aamke alfajiri kijijini aende akateke maji ndo arudi aingie darasani. Kwa hiyo changamoto zipo, na kwa sisi hapa hayo ndo makubwa yanayotusumbua.
Sawa, wadau mbalimbali wamekuwa wakijitokeza kusaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini katika shule hii ya Mkuranga, maeneo hapa katika shule ya Kiwambo, moja kati ya mdau aliyejitokeza ni Miriam Odemba pamoja na Balozi Mary kuweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Labda pengine una maoni gani ama wito gani kwa wadau wengine, na labda wao wamekuja hapa wamesaidia nini hasa?
Kwanza maendeleo ni swala la kila Mtanzania, lakini pia linaweza kumjumuisha yeyote ambaye yuko interested na maendeleo bila kujalisha udini wake, rangi yake, asili yake. Kwa hiyo maendeleo ya mtoto tunaweza kusema kwamba yeyote anaweza akachangia. Kwa hiyo tulibahatika, japo serikali inatoa kila mwezi kuna fungu linalotoka, Kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli mbalimbali za shule. Kwa hiyo tulibahatika kupata ujio wa Miriam Odemba Foundation na tulikuwa tuna pia Africa Reflection Foundation. Walifika hapa shuleni kwa ajili ya kutusaidia changamoto baadhi walizoziona, ikiwa ni kuchimba kisima, na wameshaanza prosesi hiyo ya uchimbaji wa kisima. Kisima ambacho kitakuwa ni cha sola, kinaweza kujitegemea chenyewe bila kuhitaji umeme wa kawaida. Kwa hiyo itatuwezesha kupata maji kwa wanafunzi na walimu, kwa sababu of course tunaishi hapa hapa. Lakini pia maji hayo hayo yanaweza yakavutwa yakafika hata kwenye zahanati iliyo karibu. Unaweza kuona ni jinsi gani maji yanaweza yakaleta faida. Kwa hiyo sosi moja ya maji ambayo tayari iko hapa inaanza kufanyiwa kazi itatutajirisha. Tutaweza kulima bustani, tutapata maji ya kunywa masafi ya uhakika. Hatutokuwa na shida ya kuhofia jua kali kwa sababu visima tunavyotumia ni vya kuchimbwa na mikono ambavyo wakati wa kiangazi hukauka. Kwa hiyo anytime unaweza ukachota maji ukatumia. Lakini vile vile madarasa yana changamoto, yamezeeka. Shule imeanza mwaka 1976, wakati huo ikiwa na nyumba za udongo na nini. Kwa hiyo majengo yamezeeka. Kwa hiyo wanafanya ukarabati, utakuwa kwa phase mbalimbali. Na phase ya kwanza wataanza na vyumba vitatu vya madarasa. Kwa hiyo watatupakia rangi, watatoa sakafu, sakafu zimeharibika, zimepasuka. Watatengeneza mazingira yatakuwa vizuri, alafu wataendelea na phase nyingine kama upauaji na upandishaji ule wa kisasa. Kwa hiyo pamoja na hayo zipo ahadi nyingi pia zilizotolewa, kwa sababu hatufaidiki kama shule na wanafunzi peke yake, jamii inayozunguka. Kuna kina mama ambao wameahidiwa kuwezeshwa, kuna watoto ambao wana mazingira magumu, wanatembea bila viatu. Kwa hiyo watanunuliwa viatu, uniform za shule. Kwa kifupi tunashukuru na tumefurahi. Tunajua uhitaji uko sehemu nyingi, lakini kama tunaweza kupata bahati sisi, basi hatuna budi kujivunia, kufurahi na kuitumia vyema nafasi.
Shule imeanza miaka ya 70, lakini majengo yamezeeka. Mtu anayetaka kuisaidia shule ya Kiwambo, shule ya msingi Kiwambo, anaweza kufika vipi sasa kuja kutoa msaada wake?
Kwa kufika ni rahisi kwa sababu kwanza Mkuranga ipo karibu na mji wa kibiashara wa Dar es Salaam. Kwa hiyo na magari yanapatikana anytime. Akifika kwenye ofisi za elimu ama halmashauri anapewa utaratibu na vibali vya kuweza kufika.
Bana, ni kazi ya Ayo TV na millardayo.com kukuletea stori kali za kukuelimisha, kukuburudisha, lakini pamoja na stori za kukusisimua. Ni kutokea katika shule ya msingi Kiwambo, ipo maeneo ya Mkuranga mkoani Pwani. Umesikia majengo yamezeeka, madarasa yamezeeka, shule yenyewe pamoja na nyumba za walimu zimezeeka. Basi ni kazi yako wewe ukiwa Mtanzania ama raia mwingine yoyote mwenye uwezo na ukiwa kama binadamu wa kawaida kuweza kuisaidia shule hii na hata shule nyingine kwa namna moja ama nyingine. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota yako nipo Mkuranga, Mika Ndaba nyuma ya kamera akiwa Dala.